Tuko na wakili. Sisi tumejipanga, tuko na mawakili wa kutosha. Tuko na mawakili. Wakili wa kwanza kutoka Kirinyaga anaitwa Ndegwa Njiru, ako na sisi hapa. Vile vile tuko pia na wakili ambaye anawania kiti cha ubunge kule Westlands, anaitwa Nelson Havi, ako na sisi hapa. Alafu pia tuko hapa na gavana wa nguvu, gavana wa Trans Nzoia, Gavana George Natembeya. Na vile vile tuko pia na mgombea kiti kule Bungoma, anagombea kiti cha ugavana, Mheshimiwa Baraza wa DAP Kenya. Na mwisho kabisa, tuko hapa na mbunge wa Tetu, Mheshimiwa Wavitu ako hapa, mpigeni makofi. Alafu tuko pia na seneta wa Kisii, Seneta Onyonka ako hapa na sisi. Tuko pia na Mheshimiwa Brian Lishenga ako hapa na sisi. Tuko hapa na msichana Gen Z, Women Rep Bungoma, anaitwa Mheshimiwa nani? Mwangale, Mheshimiwa Mwangale. Vijana mkitaka namba ya hiyo mtakuja niwapatie namba ya huyo Gen Z huyo. Ndawapanga leo vizuri. Na mwisho tuko hapa na Bullfighter, kijana wetu, seneta wetu wa nguvu, Boni Khalwale. Hey, leo ni leo. Muli tayari? Muli tayari? Sasa mimi nasikia ati kwamba hapa Malava ati serikali wameleta magaidi, ati wanasema ati sisi hatuwezi fanya mkutano yeyote mahali. Mimi ningependa kutangaza, mimi kama jenerali wa hii team ningependa kutangaza kama iko mtu yoyote hapa amepanga kuharibu mkutano wetu, ajue atatoka hapa Shekenyi. Atatoka Shekenyi, si ndio? Waende wasiende, wapotee wasipotee, sisi hatuwezi tishwa nyumbani. Ati nimeambiwa kule Malava penye tunaenda ati wameweka polisi ati tusiingie. Leo tunataka tufundishane adabu. Leo heshima ya mtu Mluhya mpaka itimizwe. Mimi naomba tafadhali tufanye siasa ya amani, lakini mkitusukuma kwa ukuta pia sisi tutawasukuma kwa ukuta. Jambo la pili, sisi tumekuja hapa leo kukomboa heshima ya mtu Mluhya. Waluhya wamedharauliwa mara mingi kwa sababu wanasema ati Mluhya ukimpatia kitu kidogo yeye anakupigia kura. Sisi tumesema this time round ni lazima Waluhya washikane, and that is why munaona sisi, mimi nilikuwa kwa chama cha DCP na candidate wangu wa ubunge, lakini nikasema kwa sababu ya kuleta heshima ya mtu Mluhya, DCP itaweka candidate wake chini kidogo, a support Seth Ambusini Panyako. Vile vile mnajua vizuri sana mwaka wa 2027 huyu Khalwale anatafuta kiti cha ugavana, mimi natafuta kiti cha ugavana. Tumeamua tuweke tofauti zetu kando kwanza, tushikane kama Waluhya, tukomboe jamii ya Waluhya kwanza. Sisi tumesema hawa majamaa wametudharau, ati hata campaigns za hapa Malava, William Ruto amechukua mtoto wao kutoka hapa Rift Valley kwa jina Farouk Kibet, ati yeye ndio anakuja kusimamia campaign hapa. Ati William Ruto hataamini Wetangula, Ati William Ruto aamini Mudavadi, ati William Ruto aamini Oparanya, ati yule mtu anasimamia campaigns za UDA hapa ni mtoto wao wa nyumba moja anaitwa Farouk Kibet. Jameni, sisi tunasema sisi tunataka tukomboe heshima ya mtu Mluya. Dunia nzima hawa Wakamba wote wameshikana nyuma ya Kalonzo Musyoka. Wale watu wa Mlima Kenya wote wameshikana nyuma ya Rigathi Gachagua. Wale watu wa Kisii wote wameshikana nyuma ya Matiang'i. Jameni, sisi Waluhya ni nini? Nani alituroga jameni? Si ni lazima tushikane? Na ishara ya kushikana, the first step to liberate the Luhya people is to vote for Seth Ambusini Panyako. Wangapi wanasema watapigia Panyako, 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 Panyako? Na sisi tumekubaliana kwamba William Ruto mpaka aende one term, si ndio? Ama nyinyi ni watu wa two term nyinyi? Nyinyi ni watu wa one term? Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! William Ruto ataenda one term kwa sababu yeye ameua watoto wetu, ameua Gen Z. Muliona wakati Gen Z anauza mask, William Ruto anatuma mtu anapiga yeye risasi kwa kichwa. Jana amekuwa kwa bunge anasema ati uchumi umeimarika. William Ruto, we want to tell you, hakuna uchumi imeimarika. Watu wetu wanalala njaa, hakuna ajira. Wewe mumepata. Swali ya pili, leo hii ukienda kwa polling station upate hapa sura ya William Ruto na ya Matiang'i, mtapatia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii ukienda hapa kwa polling station upate sura ya William Ruto na huyu Kalonzo Musyoka, mtapatia Kalonzo? Swali ya mwisho, na hii ndio swali ngumu kwa yote, mkianguka mnaenda Botswana. Haya, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapatia nani kura? Ati mtapatia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Hey, hata afadhali kondoo, huyo mtu mpaka aende nyumbani. Sasa nataka kukaribisha the party leader wa DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Velunyinya mulembe mwekhoyele mbunge wa Malava owicha bali Seth Panyako tarehe 27.